DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Bakari Ubena, lakini kwanza muhtasari wake. Israel imethibitisha kumuua kiongozi wa Hizbullah aliyetazamiwa kuchukua nafasi ya Hassan Nasrallah. Mkutano wa kilele wa jumuiya ya BRICS unaingia katika siku yake ya pili hivi leo huko Kazan nchini Urusi. Na watu 11 wafariki nchini Uganda baada ya lori la mafuta kupata ajali na kuripuka. Habari kamili. Tel Aviv. Israel imethibitisha hivi leo kuwa ilimuua Hashim Safieddine aliyetazamiwa kuwa mrithi wa kiongozi wa Hizbullah Hassan Nasrallah. Taarifa hiyo imesema Safieddine aliuawa wiki tatu zilizopita kufuatia shambulio katika vitongoji vya kusini mwa mji wa Beirut. Mkuu wa jeshi la Israel Luteni Jenerali Herzi Halevi amesema kama walivyowafikia viongozi waandamizi wa Hizbullah, basi watamfikia yoyote ambaye anatishia usalama wa raia wa Israel. Hata hivyo, kundi la Hizbullah halijathibitisha taarifa hiyo. Hayo yanajiri wakati Israel imeendeleza mashambulizi yake huko Lebanon na katika ukanda wa Gaza. Umoja wa Mataifa umelaani mauaji ya watu 18 kufuatia mashambulizi ya Israel karibu na hospitali ya Rafik Hariri mjini Beirut. Jumuiya ya kimataifa imeendelea pia kutoa miito ya usitishwaji mapigano katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Kazan. Mkutano wa 16 wa kilele wa jumuiya ya BRICS unaingia katika siku yake ya pili hivi leo huko Kazan nchini Urusi. Moscow ambayo ndiyo mwenyeji wa mkutano huo imesema hilo ni tukio kubwa zaidi la kidiplomasia kuwahi kuandaliwa na Urusi, ambapo nchi 36 zimehudhuria mkutano huo. Rais wa China Xi Jinping alifanya mazungumzo na Putin na walizungumzia kuhusu mzozo wa Ukraine pamoja na mahusiano kati ya nchi zao na mataifa ya Magharibi. Xi amemwambia Putin kuwa ulimwengu uko katika hali ya sintofahamu, lakini urafiki wao wa kimkakati utadumu hadi kwa vizazi vijavyo. Putin alikutana pia kwa mazungumzo na rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi ambaye alipongeza uungwaji mkono wa Urusi kwa miradi ya kiuchumi ya Misri. Mataifa ya Uturuki, Azerbaijan na Malaysia yametuma rasmi maombi ya kuwa wanachama wa kundi hilo. Mkutano wa BRICS ulioanza jana Jumanne na kuwakusanya viongozi mbalimbali wa dunia akiwemo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres utamalizika kesho Alhamisi. Kampala. Watu 11 wakiwemo watoto wawili wamekufa nchini Uganda baada ya lori la mafuta kupata ajali na kuripuka. Polisi wamesema ajali hiyo ilitokea jana mida ya saa 9 alasiri katika mji wa Kigogwa, takriban kilomita 25 kaskazini mwa mji mkuu Kampala. Taarifa ya polisi imeongeza kuwa baadhi ya mili iliharibiwa na moto kiasi cha kutotambulika, huku majengo manne yakiteketezwa pia na moto uliotokea. Lori hiyo ilikuwa ikisafiri kutoka Kampala kwenda Gulu kaskazini mwa Uganda, ambayo ni safari ya takriban kilomita 650. Katika miaka ya hivi karibuni, Uganda imeshuhudia matukio kadhaa kama hayo ambapo watu hukimbilia kuchota mafuta kutoka kwenye lori zilizopata ajali. Haya yanajiri wakati mnamo Oktoba 15 lori la mafuta liliripuka kaskazini mwa Nigeria na kuua zaidi ya watu 170. New York. Afisa wa ngazi ya juu wa Umoja wa Mataifa ametahadharisha hii leo kuwa ghasia za magenge ya wahalifu zinaongezeka nchini Haiti licha ya kutumwa kwa kikosi cha kimataifa kusaidia polisi wa nchi hiyo ya Caribbean. Maria Isabel Salvador, mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Haiti, ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa hali ya usalama bado ni tete nchini Haiti, huku kukiwa na ongezeko la ghasia za hali ya juu. Kauli ya Bi Salvador imetolewa wiki chache tu baada ya raia 115 kuuawa na makumi ya wengine kujeruhiwa katika shambulio la wahalifu katika mji wa kati wa Port-Sond, tukio ambalo amesema liligubikwa na ukatili wa kupindukia. Afisa huyo ameendelea kusema kwamba Haiti kwa sasa ina wakimbizi wa ndani wapatao 700,000, ikiwa ni ongezeko la asilimia 22 katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita, na kwamba hali ya kibinadamu inazidi kuwa mbaya. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Nairobi. Mahakama Kuu nchini Kenya itaendelea hivi leo kusikiliza kesi iliyowasilishwa na makamu wa rais aliyeondolewa Rigathi Gachagua akipinga kura ya baraza la seneti iliyoidhinisha kwa hatua ya kuondolewa kwake madarakani wiki iliyopita. Hata hivyo, Gachagua atasubiri kujua hatima yake hivi leo baada ya jopo la majaji watatu ambao ni Eric Ogola, Anthony Mrima na Freda Mugambi kuahidi kutoa uamuzi wao leo alasiri ili kufahamu ikiwa majaji hao watajiondoa kwenye kesi inayopinga maagizo ya kuzuia uteuzi wa Kithure Kindiki kama naibu mpya wa rais. Wakati hayo yakijiri, Rais Ruto amesema mahakama kuu haina mamlaka ya kuisikiliza kesi hiyo, akisema kuwa mahakama ya juu zaidi ndiyo ina jukumu la kushughulikia masuala ya kikatiba pekee. Na katika michezo, timu ya Real Madrid iliipindua meza hapo jana na kuicharaza Borussia Dortmund ya Ujerumani mabao 5-2 katika mechi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, Champions League. Wakiwa nyumbani kwenye uwanja wao maarufu wa Santiago Bernabeu, gwiji huyo wa Uhispania na bingwa mtetezi alipindua meza baada ya kufungwa mabao 2-0 wakati wa mapumziko. Mchezaji nyota kutoka Brazil Vinicius Junior alifanikiwa kushinda mabao matatu. Katika mechi nyingine, wakiwa nyumbani pia katika uwanja wa Parc des Princes, Paris Saint-Germain ya Ufaransa ililazimishwa sare ya 1-1 dhidi ya PSV Eindhoven ya Uholanzi. Na Juventus walikuwa na pointi nyingi katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, Champions League, na walikuwa bado hawajapoteza msimu huu kabla ya kucharazwa na Stuttgart ya Ujerumani bao 1-0 katika muda wa nyongeza. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn na kusomewa kwenu nami Bakari Ubena.